Huyu nyoka ametokea wapi au katoka msitu gani, inakuwa vigumu. Lazima tukae tukutane, tuongeze nguvu ya ziada ili kusudi kuweza kulitambua hili.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hapa inabidi tutulize kichwa, tusiwe na kipapayungu, tuwe jagali jagali kuangalia tunafanya vipi, kwa sababu huyu nyoka inatakiwa tujue kwanza anamilikiwa na nani
Dada yangu Jamila amekubali kufanyiwa mila, lakini huyo dada yake amekataa kabisa, na anasema hizi mila eti ni uchawi. Mtoto mdogo anatuzidi akili sisi, hata ubwabwa wa shingo haujamtoka.
Migoko ile imekomaa kwa ajili ya hizo hizo mila na matambiko. Leo hii anasema uchawi. Au mtoto anataka kufa huyu?
Au kwa sababu sijawahi kumpa historia ya hiki kijiji na sijampa elimu kabisa kuhusu mila zetu hizi na desturi, hasa kwenye ukoo wetu.
na ametokea kwenye pori gani. Hili ndio la msingi. Mimi naamini kwamba hii itakuwa bahati kwetu, yote yale ambayo tulikuwa tunaota kichwani yatatimia.
Sawa, ila kitu kimoja, kwa kulitambua hili ndio maana mimi nimediriki kutoa kule kwa yule binti, tuje tuzungumzie huko ili kusudi asiweze kutambua kuwa sisi ni watu wa aina gani.
Sawa, tunafanyaje sasa?
Inawezekana labda hujakaa naye chini. Sasa basi kaa naye umpe hiyo elimu. Je, vipi kuhusu huyo kaka yako, watoto wake amewafanyia?
Dada, mimi na kaka hatuelewani kabisa, na kila kitu anajifanya yeye anajua. Kwa hiyo mambo ya watoto wake mimi siyajui, labda uongee naye wewe.
Basi sawa, mimi nitakaa naye chini. Nitaongea naye kuhusu masuala ya mila na matambiko. Si unamjua huyu kaka yetu sisi? Yaani kila kitu anaona kama yeye ndo amekishikilia. Basi kwangu limekwisha hilo, nitakaa naye.
Sawa, mimi nikuache dada, niwawahi hao vivuruge wangu.
Ili kulitatua jambo hili na kupata ufumbuzi wa kila kitu, lazima tukutane kwenye kimbalo chetu. Hapo ndipo tutakapata maamuzi yaliyokuwa sahihi. Umenielewa? Lazima tuongozane, tufanye mchakato kwenda kwenye kimbalo chetu.
Twende mzee mwenzangu, yaani jagali jagali, hakuna muda wa kuwaza.
WRK RR Kitumbi.
Alo dada. Upo nyumbani? Ah, wewe niambie tu upo nyumbani? Ah, subiri nitakuja kukwambia uko huko.
Kimbaru Isili ya mwana Benankoi, tumekuja mkuu. Natambua huu sio muda wa kazi, ila isipokuwa dharura ndio ilitukuta. Maana bora tumeamua tuje na kukuita mkuu utusikilize.
Kuna dharura gani muda huu? Dharura gani muda huu?
Mkuu, tuna dharura, tena dharura kubwa mno. Ndio maana tumeamua tukuite ili kusudi uweze kutusikiliza.
Ah, sasa hizi.
Salama.
Wewe mgeni?
Ndio.
Nakuona tu. Maana nikivuta taswira na picha yangu, wewe sijai kukutana na mtu anaye kama wewe. Kwa sababu kama tungekutana lazima tungekuwa tushajuana. Ah, vipi una matatizo wewe? Unaonekana umerogwa wewe.
Hapana. Kuna shida tu imenileta hapa.
Una shida gani wewe? Warogwa wewe? Nyinyi ndio mnachukua wanaume za watu nyinyi. Mpaka warogwa wewe. Nyinyi ndio mnachukua wanaume za watu nyinyi. Mnajikuta mna uzuri nini? Mnachukua wanaume za watu, mnakuja mnarogwa, mnakuja hapa mnakimbizana kimbizana. Wewe una tatizo gani? Hebu niambie basi tatizo lako nijue.
Kakaangu, kipindi nipo nyumbani kanitambaa chatu mkubwa sana na sielewi katokea wapi.
Hey, chatu?
Na nikashindwa kuvumilia na ndio maana nikakimbia. Wakati nipo njiani Kuna mzee nikakutana naye na yeye ndo alonifanya mpaka mimi nifike hapa.
Mkuu, kuna nyoka mkubwa hapa kijijini.
Huyo chatu, mtu anayemiliki ni hatari sana, na yuko tofauti na chama chetu.
Mkuu, una maana gani kusema hivyo?
Na huyo chatu sisi tulikuwa tunamuhitaji tangia enzi hizo, na kama tutampata dunia nzima hakuna atakayetugusa. Huyo chatu ni hatari sana.
Hivi wewe, hivi Chatu unamjua wewe? Eh? Chatu unamjua kweli unayemzungumzia Chatu wewe? Watu wamemwimbia hadi nyimbo. Wamemweka katika mambo ya kumsikiza sikiza, ni watu wamsikie kwamba Chatu habari zake. Wakaimba usimchezee Chatu, Chatu eh. Chatu ukimchezea atakunyima ushindi. Chatu huyu. Na amekuja mpaka kwenu, amekutambaa wewe mwilini. Hajakuzuru.
Watu na nyota zetu kijijini. Mtu unatembea kumbe nyota yako inawaka afu hatujui. Ai.
Ehe, kwa nyota gani unakuwa nayo?
Na nyota inawaka dada. Ninavyokuambia wakati natoka kisimani nimekutana na Kisofa.
Kisofa huyo huyo.
Kisofa huyo huyo dada. Tena kajimaliza maneno kibao, nakwambia oh, Suzana mimi nakupenda, wewe ni mzuri, una mwili fulani hivi mzuri, hakuna mzuri zaidi yako, mimi nitakununulia simu, nitakupeleka nyumbani kwetu, sijui nitakupa kiwanja cha ulisi, maneno yote kajimaliza shogangu. Nilichomjibu sasa. Hata sikutaki Kisofa. Mimi na mabwana zangu wenye hela. Kisofa atanipa nini mimi? Simtaki mimi Kisofa shoga yangu. Tena simtaki kabisa, nimemchana live dada. Simtaki Kisofa mimi.
Haya, kama umemkatalia bora. Maana huyo Kisofa hamna mtu asiyojua tabia yake hapa kijijini. Kisofa kuna mwanamke gani hapa kijijini ambaye kamwacha? Kila mwanamke akimuona lazima mtongoze. Aya, kubwa kuliko huyo Kunde ndo demu wake mkubwa. Na yule Kunde kampenda Kisofa kupitiliza. Leo hii hajasikia ona tembea na Kisofa. Hey, ndugu yangu utaona ugomvi. Lakini kama umemkatalia bora, kushukuru.
Mimi Kisofa wa nini bwana wewe? Hivi azi yangu nilokuwa nayo kutembea na Kisofa? Hapa kijijini kizima sintaangaliwa mimi dada.
Hebu acha mambo yako wewe dada wewe. Sema kama una matatizo usinifiche, kwa sababu hapa labda nikufafanulie tu. Ulipofika hapa katika mji mimi ndo mtoto. Ah, yani huyu ndo father uma. Father. The son, baba yangu. Kwa hiyo mimi ni mtoto, niambie kama warogwa naweza nikaza hata dawa ndogo ndogo. Sawa msakanyoka?
Wala kakaangu usijali. Kwa vile nimemkuta yule mzee hapa na ametoka kidogo. Akirudi kila kitu kitakuwa kimeisha.
Basi labda na pia nikupe tafsija ndogo. Hapo si nimeongea kwa maana kidogo kumaanisha. Labda nikupe tu kwamba taarifa ya kijiji hiki. Chatu alikuwa zamani. Walikuwepo chatu huko mapolini mapolini huko kina mzee Mdoe huko. Umeona bana? Walikuwa kwa kina Dumayo huko chini huko ndio chatu walikuwepo kipindi hiko. Sasa hivi chatu hakuna. Usije ukachanganyikiwa umepigwa jini la chatu chatu kaona hizi chatu chatu. Hey, ha? Mimi niko ndani hapa.
Nimemkataa, sitaki kutembea na wewe baba. Mimi mabwana zangu wenye hela. Mimi nataka kutembea na mkulima mimi. Aka.
Kwa hiyo wataki wakulima. Ehe, unawataka nani ya wafugaji au mabwana zako wanauza mikaa? Hebu niondoke zangu mie.
Huyu naye kujifanya kauzu huyu. Usikute wiki nzima hata hajatongozwa hapa.
Yaani kutongoza mnapotongozwa mimi. Au kila nikitongozwa nikwambie, Suzana nimetongozwa, Suzana Juma kanitongoza, ndio yako riziki. Mimi mtu mzima. Mtu mzima mumbwa na kaba. Upwe. Mimi naenda zangu hivi bwana. Narudi sasa hivi hapa tuje tumetembea tusonge ugali. Wewe na kisofa wako mtajua wenyewe.
Fadhali. Yaani kumbe dada hana hata nia ya kuwa na Kisofa. Nimejimaliza tu, lakini kweli nampenda Kisofa tena langu uko nyanga nyanga. Hapa sasa wasiwasi umenishuka kidogo. Na imani kama dada ampendi Kisofa, moja kwa moja Kisofa ni wa kwangu. Nimebaki mimi tu sasa kwenda kujimaliza.
Hapa unaponiona nimetoka kwa dada kuongea naye.
Nikamuelezea kila kitu. Vipi huyo dada yako umeshaongea naye?
Mama, nimeongea naye lakini msimamo wake ni ule ule, yaani hataki kuelewa kuhusu hayo mambo yenu ya mila. Lakini kama kuna njia nyingine ya kumsaidia, msaidieni tu, ila kiufupi hataki, yaani hataki kabisa. Si unamjua?
Sasa hapa ninachokiona, ngoja tena nitakaa naye chini kwa mara ya mwisho nimuelezee. Lakini kama hatoelewa, basi mwache, dunia itamfunza. Atakuja mwenyewe. Maana yule ni mtu mzima. Kukaa kila siku mwanangu kuongelea jambo hilo hilo haitowezekana kwa kweli.
Nimekuelewa mamangu, na ndio maana nimekubali kufanya hizi mila. Nisingekuelewa na mimi nisingekubali kufanya hizi mila, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumuelewesha. Kama msimamo wake ni ule ule, ni heri tumuache. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu.
Mwanangu, wewe kwa sababu umeshakubali kufanyiwa hizi mila, usibadilike mwanangu. Huu ni ulinzi wetu, narudia tena. Haya matambiko yametoka enzi na enzi, unavyoniona mimi hivi mtu mzima. Wapo walionizidi na tumewakuta wanatumia. Sasa usije ukakaa na dada yako akakupa ushauri ukajikuta na wewe unafanya nini? Unarudi nyuma mwanangu, utapotea. Umenielewa? Sio uchawi kama anavyosema. Sasa na wewe kana dada yako huko shaurianeni, maana kila mtu hataki kama mtu na mbaya. Yaani inabidi kila mmoja aangalie. Usio kasema unakaa na yule mbaya atakufundisha tabia mbaya, muda mwingine anakufundisha aliyokuwa mazuri utajifunza kwako. Na ukirejea na wewe utajifunza mabaya kutoka. Mimi naondoka na waacha na ndugu yangu. Angalie, asije akakuzidi akili, muache aliposimamia hapo. Muache. Sio sikia la mkuu.
Kuvunjika guu.
Binti yangu, tumerudi na majibu yafuatayo. Yule nyoka ni nyoka wa kawaida kabisa, hana mashaka. Kwa hiyo ondoa hofu, usiwe na wasiwasi kabisa kabisa. Umenielewa mama?
Kwa nini kanitambaa na kunizuru?
Wewe sio mlengwa, lakini tambua hili iwe siri yako, usije ukamwambia mtu yoyote.
Mama, kwa sasa ninakupa ruhusa, unaweza ukaenda, hakuna shaka yoyote, ila kuwa makini.
Asanteni sana. Asanteni kwa kunitoa hofu.
Sawa.
Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna
Jagali jagali, kwa hatua tuliofikia sasa hivi, kila linalojiri huwa unanipa taarifa. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Kikubwa ni kutuliza akili, tusiwe na kipapayuku, tutafute tufanikishe hili swala. Tumemaliza.
Sawa.
Halo kaka. Salama kaka, kwema? Ase bwana, tunamshukuru Mungu kaka. Lengo langu la kukupigia simu hii ni kukuuliza vipi leo umewafanyia mila na matambiko watoto?
Kwanza hata sikuwa na hiyo habari kwanza.
Kaka, kweli unachokiongea? Na wakati hii ni mila ya kwetu sisi toka enzi ya mababu. Leo useme ukuwa na habari hiyo. Kaka, wewe una matatizo gani?
Wewe sasa unanipokea, unaniambia, unanikumbusha, unanifanya nini?
Mimi nakukumbusha na kukwambia kwa sababu watoto wa kwako wewe ndio watoto wa kwangu mimi. Sasa leo hii iwe vipi unasema eti nimesahau? Kweli kaka unayofanya?
Watoto ni wa kwangu, hebu niachieni mwenyewe. Kama mila nitawafanyia mwenyewe na nyinyi fanyeni mnapojua kufanya.
Nakwambiaje, mimi nakuja huko huko kwako. Tuje kukutana mimi na wewe. Ndio utajua hapo nitakavyokuja.
Hayo mambo niachieni mwenyewe.
Yaani toka enzi ya mababu zetu mila na matambiko hapa kijijini kwetu ndio waliotukuza sisi na familia yetu. Wewe leo hii unataka kuyakataa kwa sababu gani?
Mimi ndo kiongozi, ndio natakiwa nifanye hivyo. Sasa nyinyi sio mnaniingilia katika sekta zangu.
Sasa nakwambiaje, kiongozi na anakosea na anakosolewa na uongozi unaweza ukashushwa, kiongozi nikawa mimi ni nakwambia nakuja.
Hakuna jambo kama hilo.
Huyu binadamu binadamu gani? Binadamu haeleweki. Kila kitu anajifanya ukali. Sasa atakutana na mimi. Na ndio simuogopi.
Tumaga yo matembele bwana, tukasonga ugali.
Usiosaidia kuchuma hapa sema nichume.
We chuma, mimi nachambua.
Wewe nishakuzoea mimi. Sio kujua nani wewe.
Wewe tena kazi ndogo tufanye wote, kazi ndogo tufanye wote. Napenda kubishana wewe.
Amjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Na baba yenu nimemkuta?
Hapana, baba katoka.
Nimeongea naye kwenye simu, kaanza kunilopokea. Kama mnavyomjua baba yenu, kila kitu anakijua yeye. Sasa basi, jana kufanyeni mila au tambiko?
Tambiko? Hapana.
Wanangu, tambiko ni mila safi. Wasichana wenzenu wote wanafanyiwa hapa kijijini. Pia ni kinga katika miili yenu.
Basi sawa shangazi, sisi tumekuelewa. Kama tambiko ni muhimu namna hiyo, baba akija tuambie na sisi atufanyie.
Basi sawa, mimi nakwenda.
Ah, shangazi karibu.
Asante mwanangu.
Nyakindole, kwanza imekuwa ni bahati kubwa sana kuonana na wewe hapa leo. Maana hii nafasi nilikuwa naitafuta muda mrefu kidogo. Mimi nakupenda sana sana, na ili wewe mwenyewe unajua. Sasa nachoomba nikubalie ombi langu, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi wewe mzee Tumbalingala, utatongoza watu wangapi katika hiki kijiji? Mariamu umemtongoza wewe, Mwajuma umemtongoza wewe, Halima pia umemtongoza wewe. Baba, samahani, hayo malazi yako baki nayo wewe mwenyewe. Sina muda huo wa kukukubalia mzee kama wewe. Mtizame kwanza. Hivi unavyoona mimi naanza kutembea mtu kama wewe? Mimi ni mtu najiheshimu. Sawa, sijui umenielewa mzee.
Nyakindole, ukiyasikiliza maneno ya watu wao washakunako watakupoteza. Acha yaingilie huku yatokee huku. Watakwambia mimi hivi, mimi hivi, au waongo. Walikoniona mimi natembea na Mwajuma wapi? Lini wewe uliniona mimi nimefuatana na Mariamu? Au si kweli, wanajisingizia. Mimi shida yangu kubwa ni kuwa na wewe. Nikulee Nyakindole, nikulee. Mimi nitakupetipeti. Chochote unachotaka mimi nitakupatia. Tumbalingala, ukiwa na mimi utafurahi sana maishani mwako.
Sikiza nikwambie wewe mzee, hayo malazi yako baki nayo wewe mwenyewe. Muangalie kwanza uchebelo kabla shachachando.
Utaushikashika huu. Sasa wewe si umekataa maneno, utakubali vitendo. Labda mimi sio Tumbalingala.
Usiku umekuwa mnene sana,
Vipi? Mbona sura umekunja kiasi hicho? Na hata nikikutizama sura yako haina nuru. Kulikoni?
Kuna mtu kanikwaza huko njiani nilipotoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtu amekukosea wewe njiani, hasira zako uzibebe uje nazo mpaka nyumbani kweli? Ama ulikuwa umepanga kitu moyoni kwako ufike hapa sasa tuone kama unioni, tuone kama tuonani yani?
Kaka, kuna mzee kanikosea sana adabu kaka yangu. Ina maana kwamba ninamaanisha kwamba amenitongoza. Kanikosea heshima kaka yangu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye najiheshimu, najilinda, najitunza. Sasa inakuwaje mzee kama yule anitongoze mtu kama mimi hapa? Na yeye mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa kijijini sifa zake ni za kutongoza tongoza tu wanawake. Mzee mwenyewe ni yule mzee Tumbalingala. Amenikosea sana heshima kaka yangu. Na ndio maana nimetoka na makasiriko huko nikotoka mpaka hapa nilipofika.
Basi sawa. Kikubwa cha kuzingatia dadangu, hawa wazee ambao umri wao umekwenda, unajua akili zao kama zinakuwa zinarudi utotoni.
Kwa wanakuwa na mambo ya masiala masiala sana. Cha kuzingatia, kuwa makini na ujitunze. Mazoea nao punguza. Acha nikupe darasa kwa ufupi. Ihfadh lisanak, linda ulimi wako, ikiwa na maana kwamba utakapolinda ulimi wako na hizi taarifa ulizonifikishia mimi usipotangaza kwa watu, basi utakuwa katika sehemu sahihi na yenye usalama. Ila utakapotoa hizi taarifa kinaweza kukuta kitu kibaya sana dadangu. Kwa hiyo kuwa makini, maana hata utakaposikia ti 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 ukiwa barabarani, ukiangalia kwa nyuma inaweza kawa lori linakuja au linarudi reverse. Ila ukisikia ti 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 polini kama hivyo zao na kutongoza, basi hilo bomu. Kuwa makini sana. Na kama unaelekea ndani uniletee maji ya kunywa, maana ndo muda wa kula huu sasa. Muda umefika. Tumboni huku unaona sasa kama chango anacheza rede. Fanya tuweze kung'ata, tufanye maakuli ya kula.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, acha niende ndani.
Sawa.
Tunaishi kwa uoga,